Hi family, Merry Christmas. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and I create awareness of what happens in the Middle East. I do also help those ladies who are stuck in the Middle East countries. And I know people are busy celebrating their Christmas, but there's somebody somewhere who is not celebrating, somebody who is suffering. So this is an emergency. It sounds as an emergency, and it should be an emergency. Mkiona kuna msichana ako nyuma yangu anaitwa Nancy Bosibori Ombati, ambaye alipelekwa Saudi Arabia na agency ya mwenye agent anaitwa Felix. Agency yake inaitwa S&L Ventures Limited, ni ya Kenya. Na ofisi ya Saudi Arabia inaitwa Nyazik Recruitment Office Saudi Arabia. So Nancy Ombati alikuwa kwa boss wake, alikuwa amebakisha 7 months ndio amalize contract, but huyu boss amekuwa akimlazimisha a convert from Christian to Muslim against her wish. So huyu alikuwa anakataa, yeye hawezi change, hawezi badilisha dini. Tunajua sisi wote tunaabudu Mungu only, tunashare same God, eh? But mtu hawezi kukulazimisha that you must convert from Christian to Muslim or from Christian to Muslim. So huyu msichana vile alikuwa anakataa, bosi wake akaanza kumtesa, akaanza kumnyima chakula, akaanza kumtesa hizo, yani alianza kumtorture both psychologically and physically. So huyu msichana alijaribu kufikia hizi ofisi zake na hakuwahi pata msaada. So she reached me out akaniambia, "Lucky Mom, niko kwa hii situation na siwezi, sijui vile kutaenda." Trust me, nilifikia huyo madamu wake, nikamueleza, nikamuuliza ni nini mbaya, why is she forcing this lady abadilishe dini? Huyu madamu ni ako rude sana, na nataka tumfunze lesson. Lesson ya kumfunza ni atuambie huyu msichana ako wapi, because sasa hapatikani kabisa. So hata sijui ameenda wapi, because since huyo madam afikishiwe hiyo information, hatujui ni nini ilifanyika, and she is not ready kusema huyu msichana ako wapi. I know maybe a family wanaweza ona hii video. Nataka kuambia your lady, huyu msichana ameenda missing na amekuwa akipokea threats za kuuawa na huyu boss. We don't want to take kila kitu rahisi hivyo, because kuna watu wetu wameambiwa watauawa na wakauawa tayari, wengine wako kwa mochari na watu wao wajui kama walishakufa. So hatuwezi taka kupoteza msichana wetu hata after tuko na information at hand. So niko na namba ya huyu madam, nataka kuiweka pale kwa mtandao, kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Atuambie msichana ako wapi, kama ni mzima amrudishe nyumbani, kama ni mzima amrudishe kwa ofisi, kwa sababu hakuna communication yoyote inaendelea. Na hiyo ni kitu ya kushangaza sana. Hatutaki kufunga mwaka, vifo zimezidi. Kuna wasichana wetu watatu sahii wako mochari Saudi Arabia, na hata familia yao hawana habari, hata hawajui watapata mwili lini, because there is no communication. Lakini tukiona mtu wetu anaenda kupotea saizi hii, lazima tumtafute mapema. Najua watu, sitaki kuharibia watu mood ya Christmas, lakini ukipata chance, ingia pale kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, chukua namba, pigia Felix wa S&L Ventures. Kama mtu mlisafiri na huyu mwanadada, ambia Felix huyu msichana ameenda missing after kulazimishwa, huyo mama amemlazimishia hiyo dini. Imagine hizi siku zote kuna watu, kuna mwenye wale manage wakambadilisha, so alikuwa anataka huyu pia abadilishe, of which alikataa. And then ukiwa kama ulisafiri nao, ambia Felix aulize huyu boss, huyu msichana ako wapi. Felix ndio mwenye agency. Ambia Nyazi Recruitment Saudi Arabia office watafute huyu msichana, because wao ndio wanajua boss ako wapi. Tafadhali, that is my humble request kabisa. Tunataka ku make this world a better place for everyone. Hakuna mtu alizaliwa kuteseka. Kila mtu ni binadamu and they deserve better treatment. So tunataka kujua nini naendelea. Huyu mama alipeleka wapi huyu msichana? Kwa sababu sasa hatuwezi jua ako wapi. Na hiyo ni kitu imeniogopesha sana. Sitaki kunyamaza nikijua somebody is missing.
because analazimishiwa dini.